Ya shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mbele yenu na mambo makubwa mawili. Kwanza nawashukuru kwa maombi yenu, nashukuru kwa namna ambavyo mnanitia moyo na kunitumia message za kunifariji, lakini pia kunionyesha kwamba tuko pamoja kwenye safari hii ya kuelekea kule ambako Mungu anataka tufike. Jambo la pili, nimekuja kuwaambia kwa nini nimewaambia mtoe sadaka na mshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya kile ambacho nimekiona hapo mbele. Kile ambacho nimekiona hapo mbele kinatupa matumaini makubwa sana. Hii Brad Gasataya inaenda kuzaa jambo kubwa. Msaada utokao juu, kwa maana msaada wa Mungu upo karibu na sisi. Kwa namna gani? Mimi nawahakikishieni kwa nabii ambazo nimezitoa kwenye nchi hii, nyie mnajua siongeagi kitu kwa kubuni, naongea kwa sababu na uhakika. So nawaambia kulingana na kile nilichokiona hapo mbele, kuna ushindi mzuri unakuja. Lakini najua kuna kiwango cha maombi kinahitajika mbele za Mungu. Lakini je, ni Watanzania wote wanaweza kufunga na kuomba? Hapana. Ni Watanzania wote wanaweza kukaa kwenye mapango, kwenye majengo, kwenye mapori kama hivi kwa masaa kadhaa wakiomba? Hapana, sio wote wenye uwezo kufanya hivyo. So nini cha kufanya sasa? Ndio maana nikasema wale wanaotamani kuwa pamoja na waombaji, basi wao wawakilishwe na sadaka zao. Kuna madhabahu unasali wewe. Hiyo madhabahu ni ya kweli, wanasimama na upande wa wananchi bila sema lieni pamoja na wanaolia. Maanake Mungu anataka sisi tuangalie kina nani wanalia, kina nani wanaonewa, hao ndio tusimame upande wao, tulie pamoja nao. So kama kuna madhabahu unasali na unaona wako upande wa haki, toa sadaka yako kwenye madhabahu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kile ambacho unaenda kukifanya kwenye taifa letu la Tanzania. Mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu tu. Hata kama wewe huoni, sisi tumeshaona yajayo. Hatuwezi kueleza, kwa sababu tukieleza leo kuna namna wewe mwenyewe unaelewa, tutakuwa salama. Lakini hapo mbele tunapajua ni pazuri. So toa sadaka yako, mwambie Mungu asante. Kuna madhabahu unasali na ni madhabahu ya haki, hawanyamazi pale watu wanapoona uonevu, wanapoona haki inaminywa, demokrasia inakandamizwa, hawanyamazi, wanapaza sauti. Toa sadaka yako hapo. Usiwe mbishi. Mtanzania, usiwe mbishi. Kama uko unataka kitu kizaliwe kutokea rohoni, funga na kuomba. Kama huwezi kufunga na kuomba, basi toa sadaka kwenye madhabahu yako. Au kama hivi kuna watumishi wa Mungu kama kina Dennis na watumishi wa Mungu wengine ambao unaona hawa watumishi wanasimama upande wa wananchi, wako kwenye haki, wamekataa kununulika, wamekataa kunyamazia maovu. Chukua sadaka yako kwa ya kiwango chako, inenee, mwambie Mungu, mimi sioni yajayo, lakini kuna mtumishi wako amesema yajayo ni mazuri na unakuja kutusaidia. Mimi nachukua sadaka yangu ya shukrani, unatoa kwenye madhabahu. Alafu kaa kimya. Tuna wiki 3 kuanzia sasa. Tuna wiki 3 kuanzia sasa. Tutaimba wimbo wa ushindi. Wiki 3. Mungu anatarajia sisi tumuite kwa kiwango ambacho kabla hatujavuka mwaka tuna na wimbo wa ushindi hapa. Lakini sasa huu wimbo wa ushindi hatuwezi kuwaimba kwa watu wachache kusimama na upande huu. Lazima tuwe wengi. Na tunapokuwa wengi sio wote ambao tutatumia nguvu. Wengine tumeamua kusimama rohoni, kumuita Mungu rohoni. Kwa kama tumeamua kukaa rohoni, tumuite Mungu rohoni, basi sasa inapaswa tuwe na umoja. Unaweza kuomba kaombe, huwezi kuomba chukua sadaka yako, toa, alafu acha mengine Mungu afanye. Mtumishi, sasa mimi siendi kanisani, nitatoa wapi sadaka? Huku mitandaoni kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanasema, na sio lazima awe anaitwa nabii, sio lazima awe anaitwa mchungaji, sio lazima awe anaitwa kuhani. Hata kama ni mtu wa kawaida, lakini unaona kabisa huyu mtu amesimama na haki. Sapoti. Wapo watu ambao sio wachungaji, sio manabii, sio mitume, lakini ni watu ambao wako upande wa haki na wanapaza sauti zao, hawajanyamaza na wana namba zao. Sapoti. Hiyo ni sadaka yako mbele za Mungu. Sadaka yako itatafsiri moyo wako. Kuna kitu Mungu anafanya wa Tanzania, msiogope, tusonge mbele. Mimi hata nikifa leo, sauti yangu itabaki ikihubiri haki. Tumefika pointi ambayo kufa tena kwa ajili ya haki ni sifa, sio majuto. Muda fulani nikaambiwa na watu, kuna watu wanakutafuta hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, a true legend is not the one who kept quiet when he was supposed to speak for the voiceless. A true legend is that one who never stopped speaking until when they killed him, but he was speaking for the voiceless. Unaelewa? Legendary wa kweli yule ambaye hanyamaza anapoona maovu yanatendeka. Legendary wa kweli yule ambaye hata ikibidi kufa yuko tayari, lakini hata nyamaza kuona maovu yanatendeka. So kuwa legendary kwa upande wako huo. Sisi wengine ni wahubiri wa Injili. Mimi ni mhubiri wa Injili. Ninachohubiri mimi ni upendo, amani, haki. Hicho ndicho ninachokifanya. Ndio maana hutasikia nikitukana, nikimkejeli mtumishi mtu yoyote, kwa sababu nimesimama katika upande wa haki na nahubiri Injili ya Kristo. Na hiyo ndio ambayo inapaswa kusikilizwa na kufuatwa. So fanya hivyo, utaona mkono wa Mungu. Amen.